Karibu baada ya kusikiliza wadhamini wa kipindi hiki, sasa tunakwenda moja kwa moja na kuambia mada nini tunazungumza asubuhi leo. Kumbuka leo tutakuwa na vipindi viwili ama sehemu mbili, ya kwanza na pili, lakini katika sehemu zote mbili tutakuwa na mada tofauti. Mada yetu ya kwanza tunazungumzia usafi na sheria ya mazingira, na mgeni wangu siku ya leo si mwingine ni dada Magdalena Mtenga. Yeye ni mkurugenzi msaidizi idara ya mazingira. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi. Tunazungumzia leo usafi na sheria ya mazingira. Watazamaji wa kipindi hiki ungependa kufahamu kwa nini tunazungumzia leo usafi na sheria ya mazingira. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, tunaongelea swala hili kwa sababu kama unavyofahamu wiki ya mwisho ya mwezi ambayo itakuwa tarehe 30 itakuwa ni siku ile ya usafi ambayo hii imetangazwa kitaifa, ambayo itawataka wananchi kufanya usafi. Kama unavyofahamu, swala hili limepewa uzito sana hata ngazi za juu za viongozi wetu, hivyo ni budi kuja kuwakumbushia wananchi swala hili la usafi. Na kama unavyofahamu swala la usafi lisipoenda vizuri, madhara yanaonekana, tunapata mlipuko wa magonjwa kama unaona kipindupindu kinaendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini.
Haya, mpenzi mtazamaji, tunazungumzia usafi na sheria ya mazingira. Tunakumbushwa kwamba tarehe 30 ni siku ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanya usafi. Usafi, tunazungumzia usafi wa mazingira. Mazingira yako unayoishi nayo yapaswa kuwa masafi. Tunakumbuka kauli mbiu ya usafi ilianza wakati wanasherehekea uhuru wa Tanganyika, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwataka akiwahitaji wa Tanzania wote kufanya usafi wa mazingira. Lakini sasa tunatarajia tarehe 30. Naomba nielewe, tarehe 30 sasa itakuwa ni ya kila mwezi usafi unafanyika ama itakuwa iko namna gani? Hebu tusaidie na hicho kitu.
Tarehe 30 ya kila ya mwezi huu, yani ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa mwezi Januari mwaka huu 2016 itakuwa ni tarehe 30.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 30 itakuwa ni siku ya usafi kwa wananchi wote, sehemu zao, maeneo yao ya kazi na maeneo yao wanayoishi. Lakini kama unavyofahamu manispaa zingine na halmashauri zimeenda mbele zaidi. Wao wametenga hata mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo ni wao tu walivyojipanga, lakini sisi tunavyofahamu kwamba ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambao kwa mwezi huu itakuwa ni tarehe 30.
Maandalizi yako vipi? Tukiangalia changamoto zilizotokea wakati tunafanya usafi mara kwanza siku ya uhuru, kwa kuna changamoto ya vitendea kazi, hata kadhalika kubeba takataka tayari zimeshakusanywa. Sasa hivi kuelekea hiyo tarehe 30, maandalizi yako vipi kuhakikisha kwamba siku inakuwa imepengwa na inafanyika kama ilivyopangwa? Karibu.
Siku ikipangwa maandalizi lazima yafanyike.
Ndio.
Nadhani sio issue ya kusema kwamba sasa hivi nijipange. Tamko lilishatolewa. Kwa hiyo wahusika na sisi wananchi kwa ujumla tunafahamu tarehe hiyo itakuwa ni ya usafi, hivyo tuna budi ya kujipanga. Ndio kuna changamoto zilijitokeza, lakini changamoto zimeweza kutuambia ni dira ipi tuchukue, tujiandae vipi. Kama tulikosea mara ya kwanza kwa kutojipanga vizuri, kwa kipindi chote hichi cha mwezi tumeweza kujipanga vizuri. Na hili sio jambo la leo tu, ni la kila siku. Kwa hiyo tuna haki ya kujipanga sehemu zetu na za makazi na sehemu zetu za kazi pia, kwa sababu sio la mtu nyumbani tu, hata wizara zinahusika, halmashauri zinahusika, serikali za mitaa na vitongoji pia.
Nataka kufahamu sasa hapo wajibu wa kila sehemu. Umezungumza serikali za mitaa, halmashauri, manispaa mpaka serikali kuu. Hapa kila mtu lazima awe na nafasi ya kufanya. Labda nadhani serikali za mitaa wafanye nini kuhakikisha zoezi lifanyike, halmashauri zifanye nini, hali kadhalika serikali kuu ifanye nini. Kama nilivyokuambia, kuna changamoto ambazo zimeonekana mpaka wiki mbili nyuma mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kuna takataka ambazo zilikusanywa hazijaondoka katika sehemu za kukusanywa, bado ni kero katika mazingira ambayo yanahusika. Na lengo kubwa hapa ni toke na zile takataka na tuondokane na magonjwa ambayo ndio yatapelekea tena mlipuko wa magonjwa. Hapa rai yangu ni kwamba tunaambia nini Watanzania kwamba tarehe 30 tunakwenda, uchafu wa mara kwanza hujatoka, tunakwenda kusanya mwingine tena, tujue utatoka lini. Hapa maandalizi maana yake nitazungumzia serikali za mitaa wafanye nini, watu taarifa wapi na kadhalika, sehemu hizo.
Kama ulivyoongelea, sheria pia iko wazi na miongozo. Labda pia nipende kufahamisha kwamba ofisi ya makamu wa rais inasimamia sheria ya mazingira. Miongozo imetolewa. Hizi kazi tunazofanya Zina miongozo na kanuni ilishatolewa kwamba inatakiwa ifanyike vipi. Na hili swala la usafi ni la kila siku, sio ni swala tu ambalo limezuka, tulitakiwa kila siku usafi ufanyike. Kwa hiyo wahusika tunatakiwa tujipange ni jinsi gani, kama kuna takataka ambazo zilibaki, ilikuwa ni wajibu wetu kuziondoa kwa kipindi kile baada ya zoezi, then tuzitoe zile takataka, kwa sababu tunajua kwamba zoezi lingine litakuja na litakusanya pia takataka. Tunatakiwa tuboreshe ile mifumo ya uzoaji taka. Wenzetu wa halmashauri wana miongozo ni jinsi gani takataka zinapotoka kwenye uzalishaji zinatakiwa ziende kwenye kukusanywa kwenye vizimba and then zipelekwe kwenye madampo ambayo ni sehemu ya mwisho ya kuteketezea au kutunzia hizi takataka. Pia nadhani ndugu mtangazaji, kuna haja ya kubadilisha mfumo wa uzalishaji taka. Sheria ya mazingira pia inatoa mwongozo kwamba kuna haja mtumiaji kupunguza uzalishaji wa taka. Tumeshaona kwamba kunakuwa na mrundikano sana wa taka, hivyo tuna haja ya kupunguza uzalishaji wa taka. Ndugu mtangazaji, utaona yani mtumiaji anazalisha taka bila kujua kwamba itakuwa ni tatizo. Tuchukulie mfano wa mifuko. Unaenda unanunua vitu, kila bidhaa unaipa mfuko wake. Tunatakiwa tubadilishe tabia ya uzalishaji wa taka. Tumeshajua hili ni tatizo, hivyo basi tupunguze uzalishaji wa taka. Pia tutumie zile njia ambazo zitawezesha kuzirejeleza hizi takataka. Takataka zinazooza tunaweza tukazitumia kama mbolea. Kuna takataka ambazo zinaweza zikaenda viwandani zikarudishwa katika matumizi. Kwa mfano karatasi inaweza ikarudishwa kwenye mfumo wake na ikatumiwa tena. Chupa tunaona zinatumika.